Labda niseme ukweli kitu kimoja, kuna watu ambao leo hii hawapo kwenye madaraka, lakini kwa sababu walikuwa na upendo kwenye nafasi zao wanaishi vizuri sana. Nikupe mfano, watu wengi mimi waga wanielewi. Kuna mtu mmoja mstaafu, Mzee Jakaya Kikwete. Wakati fulani mimi ni role model wangu. Hata wakati anagombea mara ya kwanza, kabla yeye sintofahamu za katikati, niliimba wimbo wa Karata Dume, nikasema mzalendo kama Jakaya. Mpaka nakanyaga Ikulu.
Hebu tukumbushe kwanza ile verse kwanza.
Yani nilizungumza kwamba kuna watu ambao walijitoa morali ya Che Guevara, alizipa nchi uhuru wa kufosi kuzitawala, mzalendo kama Jakaya, mpaka anakanyaga Ikulu hajasomesha watoto Ulaya, kiongozi kama Mwalimu. Umeona bwana, nilitoa vitu vingi. Sasa unakuta mtu kama watu kama kina Jakaya leo hii, unamsikia mzee Jakaya, unaona ananawiri tu, umri unaenda, lakini bado anaishi vizuri kwa sababu katika muda wake wa uongozi aliweka mbele upendo. Ingawa upande wa pili pia ule upendo wake ulipelekea pengine wengine kumlaumu kwamba da, mbona mambo hayaendi? Kwa sababu wanasema kilichomwangusha ni upendo, upendo ambao ulipelekea akawa na huruma sana kwa maadui zake. Lakini upendo huo ulipelekea pale ule upendo wake mzee Jakaya ukatengeneza usaliti kwa rafiki zake. Lakini haiondoi kwamba yule mzee alikuwa na upendo. Kwa nakuta mimi nikimtafakari yule mzee nasema kumbe hata mimi ningekuwa na madaraka makubwa kama Kikwete ningefanya kama Kikwete. Na mimi ningepata lawama kama za Kikwete. Kwa sababu mimi pia ni mgumu sana kumhukumu rafiki yangu. Nampenda mimi na upendo. Kwa Kikwete ana upendo kama da, wewe ni mshikaji wangu bwana. Ndio maana nasema na Yasini bwana, wewe mdogo wangu nimepata madaraka bwana mazuri bwana. Hebu njoo nisaidie upande wa idara ya maji hapa.
Afu unaharibu.
Alafu unaharibu, lakini mimi na upendo.
Yani
Kwa unakuta mzee Kikwete anaendelea kuwepo kutamalaki kwa sababu aliendeleza, aliweka upendo mbele. Lakini tunamsifia Magufuli kwa vitu vingi, lakini Magufuli pengine aliweka pembeni upendo. Hakujali wewe ni ndugu yake na nini, na hiyo ni nature ya mtu. Ni mtu mwenyewe alivyozaliwa, utashi wa mtu kama da. Lakini Kikwete yule upendo ulikuwa mwingi, mwisho siku wale watu ambao aliwapenda wakaja kufanya mambo ya ajabu, lawama zikaenda kwake. Ila msingi kabisa wa maisha ya Kikwete Ni upendo.
ni wewe kabisa. Kwa hiyo wewe unajiona kwa Kikwete kabisa. Yaani Kikwete jinsi alivyo.
Mimi ni Kikwete.
Eh? Wewe ni Kikwete.
Mimi ni Kikwete. Nasema ukweli. Ndio maana pia nikimtazama Ridhiwani, mtoto wangu Tunda, Majani, Sanaa, nataka niwafanye kama Ridhiwani.
Ridhiwani Kikwete. Kwa nini yani?
Kwa sababu Ridhiwani ni kama mtu ambaye labda mzee Kikwete alipotoka madarakani akagundua kwamba moja ya vitu vilivyomkosi ni huruma kwa maadui zake na usaliti kwa rafiki zake. Hicho kitu kakitengeneza kwa Ridhiwani kisiwepo. Ridhiwani ni mtoto wa rais mstaafu, rais mwenye hadhi sana. Ridhiwani ana madaraka ya uwaziri. Lakini unaweza kuona kwamba namna uwaziri wa Ridhiwani ni tofauti na wale ambao hata hawana nafasi kama ya Ridhiwani. Yaani hatumii waziri kuonyesha kama mimi babangu alikuwa Kikwete bwana. Mimi niko hivi. Ridhiwani hajimwambafai.
Hajai Yeah, hiyo it's true.
Lakini pia kama kwenye utendaji of course nenda Chalinze. Chalinze of course ya Ridhiwani inabadilika sana. Mpaka unasema Chalinze nataka iwe wilaya, nataka iwe mkoa, nataka iwe nini, kwa sababu mshikaji yule yani hatumii nafasi ya baba yake, lakini naamini sio yeye. Ni Kikwete anaamua kujirekebisha kupitia, yani kwamba yale lawama alizozipata yeye kwa upendo wake anaziepusha kupitia mwanae. Kwa unaweza kuona kwamba nikimtazama Kikwete najiona mimi, nikimtazama Ridhiwani naona watoto wangu.
Unaona watoto wako.
Kwamba da, mshikaji bada ana nafasi, lakini Ridhiwani ameendelea kuwa decent, mtu mmoja ambaye anaishi maisha yake, anaishi maisha ana upendo kifupi yani. Hataki kuonyesha kwamba yeye ni mbaguzi. Hata unaona kwenye marekebisho mengi ya serikali yanayotokea, Ridhiwani anaonyesha kujiweka mikia juu kama wengine ambao unapewa nafasi unataka uwe juu kuliko hata alikupa nafasi. Unafanya mambo ambayo yanamharibia alikupa nafasi. Umeona? Wako mawaziri ambao wanatumbuliwa na mama. Mama naye ana upendo. Ukienda mpaka anakutumbua maana yake unataka ufikie kiwango ambacho sio cha kawaida.
Hivyo maana ni upendo.
Mama. Mama anaongoza na upendo. Upendo kwa unakuta mama naye pengine ana huruma nyingi sana yani, pengine hata kwa maadui zake. Mama ana huruma. Lakini nyuma ya hiyo huruma yake inatengeneza usaliti kwa watu waliowaamini. Watu wamewaamini kwa wanamsaliti. Ndio maana sasa Samia, Samia, lakini hakuna kitu. Mama anatamani kila Mtanzania atembee miguu, umeona hivi yani, mikoani hivi, kifua mbele kwenye nchi.
atembee kifua mbele, Kila kitu kiko sawa.
Kiko sawa, ndicho anachokifanya Daktari Samia. Lakini bahati mbaya wale wanaomzunguka ndio wanamwangusha. Hata kwenye mambo ya ushauri sometimes. Rais ni taasisi. Kwa hiyo unakuta sometimes watu wanamshauri vitu ambavyo unaona hiki kitu kimekuwaje, hiki kimekuwaje, lakini kumbe sio yeye. Na anapogundua anafanya action moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni upendo ni kila kitu. Hata mbunge ukiwa na upendo jimbo lako litastawi. Hata mkuu wa mkoa ukiwa na upendo Mkoa wako utastawi kama ambavyo rais mwenyewe anakuwa na upendo. Wale wanaomsaidia wakiwa na upendo, nchi itakuwa nzuri sana.